Mighty name of Jesus, we declare that this year we are more than conqueror by Christ Jesus. In the mighty name of Jesus, and we declare 2023, and no weapon fashioned against us shall it prosper in the mighty name of Jesus God. We are under the mighty wing of God Almighty. We are covered by the blood of Jesus Christ. And that's why we can pray with the confidence that we are not the tail, but we are the head. In the mighty name of Jesus, we are not last, but we are first. In the mighty name of Jesus, we declare that let the kingdom of God come down and manifest His power in the mighty name of Jesus. And Father, let your kingdom manifest today. In the mighty name of Jesus, my God Almighty, manifest your power, and that you are the King of glory, you are the Father of fatherless, you are the hope of hopeless. And that's why today we have confidence to worship your holy name, that you are the ocean divider today. In the mighty name of Jesus, you can make a way where seems to be no way. In the name of the Lord, you are our bright morning star. In the name of Jesus Christ, you are the same yesterday and today and forever, God Almighty. Wherever you went, you did good. And Father, we thank you today, for the Bible says, where two or three are gathered in your name, Lord, you are in their midst, oh God. We thank you because you are in our midst this day. In the mighty name of Jesus. Alpha and Omega, we bow down and worship your holy name. Father, give us the voice of worship. Give us a heart of worship. Give us a heart of worship. In the mighty name of Jesus. You created us to worship you, Lord Almighty. And that's what tell Pharaoh, leave my people, Pharaoh. Let my people go and serve me. Let my people go and serve me. Let my people go and serve me. In the mighty name of Jesus. The Father, whatever happen this year, it doesn't matter what will happen. It doesn't matter the plan of the devil. We are determined to serve you in the name of Jesus Christ. Every arrow of the devil that you raise against us and not to worship you, we render it powerless in the mighty name of Jesus. No weapon that will rise against us in the name of Jesus. For we know our strength, it comes from the King of Glory. Our strength comes from Jehovah God. Every kind of sickness and disease, we destroy it in the name of Jesus Christ. We destroy every sickness and disease. For the Bible says, in Psalm 3 and verse 3, you are the only one who forgives us all our sins and heals us all our diseases. In the mighty name of Jesus. This year, Father, we pray that we shall testify that the goodness of the Lord in the land of the living. In the name of Jesus Christ. For we know this year we shall defeat the devil, and by the word of our testimony and by the blood of Jesus Christ. Lepakateria makayanta, lepoporia makayanta. Tunateka nyara ufalme wote wa giza, hauna nguvu, hauna mamlaka. Lepokoria makata, kila ufalme wote wa giza tunaushika mateka, tunaushika mateka kila ufalme wote wa anga, ufalme wa kimapepo, tunaushika mateka katika jina la Yesu Kristo. Inashika mateka kila ufalme wote wa kishetani, inashika mateka kila ufalme wote wa anga uchafu katika jina la Yesu Kristo. Inateka nyara kila ufalme wa giza, hauna mamlaka, hauna nguvu yote. Eleketele makayanta. Vile Bwana ulituambia 2023, we shall pull down all evils. We shall pull down all evils. All evil altar, we shall pull it down. Every evil plan, we shall pull it down. In the mighty name of Jesus Christ. Every plan of the devil, we shall pull it down in 2023. For we know who we are. For I know who I am. And the anointing of the Lord is upon my life. And the anointing is upon my life. And today, in 2023, Lepokoteria Makayata, Let there be earthquake in the kingdom of God. Baba, ninaomba katika jina yake Kristo, lepokoria makayanta ya kwamba release, release watoto wake Bwana, watoto wakainuke, watu jana moyo wa maombi, the people who are called to be intercessor in the mighty name of Jesus, and give them a heavy burden to stand in the gap and pray. Lepokoterimakanta, leketurimazakayanta. In the mighty name of Jesus, that the 2023 sio mwaka wa kujiinua, ni mwaka Bwana aonekane, ni mwaka Bwana atende, ni mwaka Bwana afanye kazi, ni mwaka Bwana afungue watu, ni mwaka mfalme aonekane katika jina lake Kristo. E Baba, kuna watu wafufuliwe katika uombezi na maombi katika jina lake Kristo. Kwa maana umetuambia, "My house shall be the house of prayer." This is the house of prayer. This is the house of prayer. Rekandalamakantereba. Mipango yote ya shetani kinyume na nyumba ya maombi yake Kristo, Baba, inashinda na kusambaratika. And we are here today, Pharaoh, let my people go so that they may serve me. In 2023, Pharaoh, let the glory of the church of God arise in the mighty name of Jesus. Farao, wachilia kanisa. Farao, achilia maisha yetu in the mighty name of Jesus. Farao, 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 let us go to serve our God. Let us go to our destiny. Let us go, Farao, to our destiny in the mighty name of Jesus. We are here to frustrate the plan of all pharaohs, all young and old, aged and the company, in the mighty name of Jesus. We frustrate their plans, the slaves ambao watuweka ndani. We frustrate.
Mioyo ambazo za kuvunjika, Baba, ondoa zote, moyo Baba utuondolee mioyo yote ya jiwe, ukatupatie mioyo ya nyama, mioyo ya kuvunjika na kupondeka mbele zako Kristo, katika jina lake Bwana, kwa maana unainua mioyo ambayo imevunjika, mioyo ambayo imepondeka. Kristo, inua waimbaji ambao mioyo yao imepondeka na kuvunjika, umewapa moyo wa uvumilivu, umewapa moyo wa uaminifu, umewapa moyo wa utiifu. In the mighty name of Jesus, kila mwito ambao umetuita umeweka ndani yetu Baba, hakuna yote ambaye atafrustrate, hakuna ambaye ataua the calling ambayo umetupa Bwana. Simama Baba mwenyewe Kristo, utetee huyu mwito Baba, ifike mbali, watu wengi wasaidike, watu wengi wapone, watu wengi wafunguliwe katika Pokulibakata. Lekolebosika. Lepori makanda. Bwana ukatawale. Mungu mkuu ukatawale. Bwana wa uwezo ukatawale. Bwana wa mamlaka ukatawale. Mwenye mamlaka yote Baba tunakuita. This is the hour. Hii ndio wakati Bwana. Watoto wako wanakuita. Watoto wako wanakuhitaji. Watoto wako Mungu usiwaache. Katika jina la Kristo. Lama sakatelebosi. Lima mama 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 sendere. Ripokuri makandili lelele masakale. Ripapuri makatere boselele makalele. Riputiri makuli masalele. Lima makale lima. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We give you praise and the glory. Hallelujah. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi Maisha yangu kayainue, maisha yangu yawe juu, maisha yangu yasiwe ya chini. Iwe Bwana, Ee Bwana, kwa imani nisimame, milima yote, ewe Bwana unipandishe. Ee Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Ee Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Hiyo makofi siyo ya jirani yako. Mpe makofi, makofi mazito kabisa. Alafu sanduku.
First
First Thessalonians chapter 2 verses number 18. Wathesalonike wa kwanza mstari wa pili mlango huo wa 18. Acha nitasoma kwa lugha yote mbili by the grace of God. This is what the Bible says. For we wanted to come to you. Certainly I, Paul, did again and again, but Satan blocked our way. Wherefore we would have come unto you, even I, Paul, once and again, but Satan hindered us. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akatuzuia. Bible inatuambia ya kwamba Paulo for several times hakukuwa peke yake, yeye na wale walikuwa naye
Walikuwa wanapanga
kwenda Wathesalonike.
kutembelea Bible
Bible inatuambia ya kwamba walijaribu Wathesalonike mara ya kwanza hawakuweza, wakajaribu tena hawakuweza, wakajaribu tena.
kuwafikia
Bible inasema shetani zuia si mara moja, si mara mbili, ili tuweze kuwafikia Wathesalonike, kwa maana walikuwa na tumaini lao na furaha yao ilikuwa kuwafikia watu wa Wathesalonike ili wakawapatie habari njema, ili waambie kurudi kwake Yesu Kristo na kuambia kwamba watajionea fahari katika yao.
aliwazuia njema, kwamba maisha yao
Walikuwa wamebeba habari nzuri kwa ajili ya Wathesalonike, walikuwa wamebeba kwa ajili ya Wathesalonike, lakini Bible inatuambia
good news. Bible
Mara ya kwanza na mara ya pili kumake sure ya kwamba wafikie Wathesalonike.
Kumake
Kuna mambo mengi katika maisha yako Yesu Kristo anapanga kukutendea. Kuna mambo mazuri ambayo mbele yako Bwana anapanga yakaweze kufanyika mbele yako, lakini shetani anasimama mbele kuzuia usiweze kufikiwa na habari njema. Bible inasema Mungu anaweza kuandaa a good destiny helper ili atokee mbele yako, lakini shetani ana block. Yaani kunatokea na hindrances, kunatokea na roadblocks. Na Bible inasema na si mara ya kwanza.
Ndio unaona
Wakati unaona milango inafunguka na tena inafungwa mbele yako kabla huja access. Opportunity inatokea mbele yako, unaiona ndio hii, unaenda kuingia ndani, lakini tena inakupa. Yaani shetani ni kuzuia na kublock ya kwamba usifikiwe. Bible inasema walizuia hata kina Paul kwa wakati mwingi. Hata wewe ninajua shetani amekuzuia nyingi, amekuwa akiblock njia zako katika jina la Kristo aliye hai.
siku nyingi,
Leo tukamwondoe yeyote ambaye huzuia wewe na habari njema.
usifikiwe
Sema kwa Lord Jesus, yeyote ambaye husimama mbele yangu ili kunizuia, sema Yesu mung'oe. Jesus. Sema kwa sauti, Yesu mung'oe. Yeyote ambaye anasimama mbele yangu kuzuia habari njema isinipate, sema kwa sauti, Yesu mung'oe. Sijasikia wenye imani ya Yesu mung'oe. Yaani watu wamebeba habari njema, watu wamebeba good news, reduce high and mid. Hujashikanga class, unakula tu school fees yako bure. Hallelujah. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya kilo. Kuna mtu anazuia. Leo nataka tupambane na watu ambao wanazuia mambo mazuri sikupate wewe. Wale wamezoea every corner kusimama mbele yako kumake sure nothing good inakuja mbele yako. Hii ndio group ya kina Farao wote. Walihakikisha wakati Mungu anaambia kina Farao, let my people go. Farao anasema waende wapi? Lazima wakae hapa. Mpaka Farao anadhihaki Mungu, anasema huyo Mungu ndio nani? Huyo Mungu sisi hatumtambui. Yaani ni kama anawaambia sisi wa Misri, huyo Mungu wenu hatumjui na hakuna mahali mtakwenda. Lakini kipindi ilipofika wakati Mungu alimnyorosha Farao, ndio Farao akasema kweli kuna Mungu. Kuna watu wasiponyoroshwa hawatajua Mungu naye abudu katika jina la Kristo aliye hai. Kuna watu wanasema Mungu hawatembelee na fimbo, hawatembelee na panga, hawatembelee na mapigo, ndio wanajua kwamba unaabudu Mungu aliye hai. Sema kwa sauti amen. Kama Farao hangepigwa, alikuwa amedharau Mungu. Kuna watu wanadharau hata Mungu wako, wanadharau wokovu wako, wanadharau kuabudu kwako, kwa maana kwambia tangu uabudu Mungu hauna kitu ya kuonyesha. Tangu uabudu Mungu sisi ndio tuna control maisha yenu. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya kina Farao. Eti huyo Mungu ndio Mungu mgani? Huyo Mungu hatumjui, huyo Mungu hatumtambui. Lakini nataka niambie kina Farao, kuna time itafika utajua huyo Mungu ambao unadharau, huyo Mungu ambao haumtambui. Kipindi itafika tu huyo Mungu utamuelewa. Na nimekuja niambie mtu 2023 kuna maadui zako lazima watajua the God that you serve. Watajua Mungu wako kumbe sio mdogo, watajua kumbe Mungu wako is so powerful, watajua kumbe Mungu wako ako so strong, watajua kumbe Mungu wako ni fiery. Praise the name of the Lord. Watajua Mungu wetu asimame na aonekane. Lazima tunyamazishe sauti ya shetani, lazima zinyamaze zote ili sauti ya Mungu inuliwe. Hata maandiko yanatuambia kwamba kila elimu yote kinyume na Kristo tukaweza kuinyamazisha. Kila ujumbe yeyote na kila elimu yoyote kinyume na Kristo tuna mamlaka ya kunyamazisha. Nanyamazisha every voice ambayo si voice ya Kristo inayonena katika maisha yako, inaleta vizuizi. Mungu akitaka kukutembelea, wamesimama mbele, wanazuia kwa damu yake Bwana. Wengine wataondoka mbele yako wakiwa viwete, wataondoka mbele yako wakiwa vipofu, watatoka mbele yako kama wamechuchumaa, watatoka mbele yako kama wamejivuta, kwa maana lazima nguvu ya Bwana iwachape waondoke. Vile Mungu alichapa kina Sauli, walitoka barabarani kama hawaoni. Ile walitaka kwenda Damascus ili wakaweze kumalizwa kwa watu, waliendaga kama ni vipofu, tena wamebebwa wakiwa vipofu. Yeyote ambaye ametufuata katika maisha yetu, tunampiga na upofu wake Bwana, ya kwamba atafika mahali kama tuko kama hana macho na haoni, sisi ndio tutakuwa na say, sisi ndio tutakuwa na control. Kila control yote ya shetani inawekwa chini ya miguu yako. Bwana akupatie uwezo na mamlaka, Bwana akupatie nguvu na uwezo ya kumake sure mipango yote ya shetani iko under your feet in the mighty name of Jesus. Bible inasema ya kwamba hatutanyamaza mpaka Sayuni ikombolewe, hatutanyamaza mpaka watu wetu wabarikiwe, hatutanyamaza mpaka watu wetu wapone, hatutanyamaza mpaka wewe uone maisha mazuri katika jina lake Bwana. Hatutanyamaza mpaka uone picha ya maisha yako mpaka ujigundue who you are katika haya maisha, kwa maana Mungu mwenyewe anasema, for I know the plans I have for you, they are good plans to give you hope and future, says the Lord Almighty, and it's not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord Almighty. Lazima tutingize ufalme wa shetani, lazima kuwe na earthquake kwenye kingdom ya shetani. Kama kina Paulo waliingia gerezani wakatingiza gereza ikatingika, kina Petro minyororo ikakatika yenyewe. Tunataka tuambie watu ambao wametubebea laana, hizo minyororo tunazitingiza kwa nguvu ya Kristo, zitakatika zenyewe automatically. Lazima tuingie kwa maisha yetu. Wewe shetani wa vizuizi, tunakukemea ukaondoke mbele yetu, kama vile Kristo alimkemea Petro. Petro alitaka kumzuia. Petro aliona maumivu ya msalaba, lakini Yesu aliona utukufu wa msalaba. Petro aliona uchungu wa msalaba, lakini Yesu aliona the glory ya msalaba. Petro anaona damu ya msalaba, lakini Kristo anaona kiti cha enzi kukaa mbinguni, anaona kuinuliwa kutoka duniani kukaa mbinguni. Na Petro huko analialia, akamkemea akamwambia, Satan, go behind me today in the mighty name of Jesus. Farao wote na kina Saul, tunarudisha back to the sender, and wote wanarudi nyuma, behind house. Lazima tuende where Mungu ametupangia, lazima tufike mahali Bwana ametuambia tufike. Paulo anatuambia kwamba alitaka kuwatembelea si mara ya kwanza, hata si mara ya pili, lakini shetani alizuia. Yeyote anakuzuia habari njema zikupate, kazi zikupate, maisha zikupate, furaha zikupate. Today in the mighty name of Jesus, lazima aondoke by fire, lazima aondoke by power. I don't care ni nani amesimama mbele yako kuzuia afya isikupate. I don't care ni nani amesimama mbele yako kuzuia mipango yake Bwana isitendeke katika maisha yako. Tunamwambia nyuma, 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 lazima turudishe nyuma mahali anafaa kukua. Sema kwa sauti ya moving forward. Sema kwa sauti ya moving forward. Tena kwa sauti ya moving forward. Mpe Yesu makofi ya kilo. Useme mbele ndio maisha yangu. Let's go to Revelation. Revelation chapter number 12. Revelation chapter number 12.
12.
Uone hapa mambo. Ehe. Acha mimi mwenyewe nisome.
From verse number 7. Ufunuo. Uone vile unaweza kushinda vizuizi vingine kama hizi, ambapo how do you feel wakati Mungu already ameshafungua baraka na maisha mazuri, lakini unasikia kuna vitu vinazuia. Paulo anasema nimejaribu kufikia, lakini
Tuzuie.
shetani amenizuia mara ya kwanza. Wewe unaacha mtu amepepa pesa na ametumwa na Mungu akuja asimame na wewe, lakini kuna mtu anamzuia.
Ashinde huyo mtu.
Anapendua barabara nyingine anamzuia, akipita huko anamzuia. Raundi hii kwa jina la Kristo, leo siku ya 11 maombi, sisi ndio tunawazuia, hawataendelea na mipango yao tena. Lazima Bwana asimame na tumuone. Sema yes. Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema hivi. Bible inasema there was war in heaven. Kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kama leo tuko na vita ya 24 days.
Kisima Ministries.
Listen, unaona vita ilianzia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hivyo ukikuwa Mkristo ambaye haupigani spiritual warfare, utamalizika hapa duniani. Mambo yako itaharibika, mipango yako itaharibika, destiny yako itapotea, utaishi maisha ambayo sio yako. Kama vita ilikuwa heaven, what about duniani? So duniani na maisha vita vitachacha, vitakuwa vingi zaidi. So Mungu anahitaji a fighter. Wewe Mungu akikuangalia duniani, anaweza kupata a fighter. Mambo yako yanaharibika, you're just quiet. Vitu zako zinaenda, you're just quiet.
Mungu anajua.
You need to be a fighter.
Haleluya.
Mungu akupee roho ya kupigananga. Akupatie roho ya kupigana vita vizuri, tena vita vya imani. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Unaona, mbinguni kulikuwa na vita. Kina malaika Mikael na malaika wale ambao walikuwa pamoja na kina Michael walipigana.
Na malaika.
I think dragon ni choka ama ni nyoka? Choka, sio? Walipigana na ile choka, kwa maana choka inaonekana ilikuwa inataka kukalia position ya kina Michael, ilikuwa inataka kuchukua nafasi ya angels. So wakati Michael alipoona hii dragon inataka kuingia kwa ground ambayo haifai, Michael alianza vita akipigana dragon, na dragon nayo pia inaanza kupigana wao, ile choka inapigana wao. So walianza vita ya choka na wao, vita vilitokea vikaanza kupigana. Wewe kama hupigani, inamaanisha utapigwa.
Peke yake.
Saa hii tunaporusha makombora, ujue pia shetani anarusha zake. So lazima ukuwe strong na ukae kwa maombi siku zote na ukuwe na imani ya kwamba mimi ndio nitashinda na mimi ndio mshindi already.
Amen.
Sema amina.
Amina.
So vita zilikuwa heaven, dragon and the angel, kulikuwa na vita. And verse number 8, and it prevailed not, neither was their place found anymore in heaven. Bible inasema walipigana mpaka hakuna mtu alishinda. Mpaka waliposhinda Michael, walipigana na choka, na ile choka wakati Michael walipigana nayo, Bible inasema mpaka mahali pa dragon hapakuonekana tena mbinguni, na dragon hawakushinda, Michael ndio walishinda. Haleluya! Waliwafagia mpaka mahali pao mbinguni hapakukuwepo. Ehe, mahali pao Bible inasema hapakuonekana tena. Kuna watu lazima tuwafukuze wasionekana tena kwa maisha yetu, na tukipigana sawasawa wataondoka.
Amen.
Kwa Watu wote hawezi shinda.
Yes.
Iwe ni vita, iwe ni michezo, iwe ni games, lazima kuwa na mshindi na yule ambaye
Atashinda.
mwenye anashindwa. Na sioni kama mtu ambaye ako na Kristo eti ashindwe na shetani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na ukiona unashindwa, ambie mwenzako, hii mwaka punguza kukula, ndio maana unashindwa. Unakula sana. Msalimie tena, mwambie punguza kukula.
Punguza.
Unakula sana mpaka unasahau, unashindwa kuomba. Haleluya. Ndio maana ukiingia kwa vita unalemewa.
Brian, fast. Fast, fast.
Maombi inakulemea. Ushaona watu kipindi kama hii ya vita ndio anapata mashughuli.
Nani?
Acha niueleze watu, wacha tumalize maombi ya 24 days uone. Utaona watu wanaanza kuchukua area.
Wanajaa kanisa.
Wanaanza kupatikana, wako free. Lakini saa hii wako very busy. Kwanza wanaanza kuwa busy time ya maombi.
Jioni.
Tutakapomaliza utaona pia nao shughuli zimeisha.
Nani? Mashughuli kuisha.
Kwa sababu vita walipoanza hawakuanza well prepared spiritually. Wanafikiri ni mwili. Sababu tumwambie tunajua hii mambo, utalemewa. Utaonekana.
Tayari.
Wakati itaisha unaona mtu ako free.
Huko.
Hata saa hii tunapocontinue namna hii, utaona messages ikikuita unatoka, kasimu kanapigwa unapotea. Lakini wakati utamaliza utaona mtu akikupigia.
Uko tena.
Utaona message ya kukuondoa, utakaa tu hapo kwa ibada hizi.
Mpaka ibada iishe.
Because shetani kila wakati anataka utoke kwa vita ndio akupate mahali.
True.
Akutoe katika laini ndio aone vile grenade atarusha. Sema amen.
Amen.
Vile unapigwa na shetani na wewe lazima uinuke upige shetani. Vita viko. Usipopigana hakuna siku utawahi shinda. Na siku na siku utamuona Mungu. Verse 9 inasema, and the great dragon was cast out. That old, I love this one. That old serpent called the devil. Sasa tunaweza muita namna gani?
Ibilisi.
Ule shetani mzee. Hallelujah.
Shetani mko.
Sasa mtu haje mwambie shetani yo mzee, shosho. Unaona hapa kuna vitu tatu nataka kuangalia namba 9. Nataka nikufundishe ile revelation. Najua revelation watu wengi inakuwa ngumu kwa kufundisha. Hawapendi kufundisha maana inawapigaga challenge. Wewe wacha nikufundishe uone. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan. Umeona hapo kuna shetani wangapi?
Wawili.
Kuna Satan na kuna dragon ndio devil
Ibilisi.
na ndio serpent, ndio ile nyoka sasa ambayo inaitwa devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. So unaona kwamba vita wakati ilichacha mbinguni, kuna wale walikuwa promoted na kuna wale ambao walikuwa demoted. So Bible inasema wale wanashinda vita ndio wanakuwa promoted, na wale analemewa wanakuwa demoted.
Amen.
So wakati walipigana na kina dragon, Bible inatuambia kwamba the devil and Satan, shetani ambaye ni muongo wa dunia nzima, alitupwa duniani kwa maana alishindwa vita mbinguni na kina Michael. Alipotupwa duniani, maandiko yanasema kwamba hakukuja peke yake. Wale watu walikuwa na wao malaika wake kina devils walitupwa naye duniani, wakashuka na yeye duniani.
Kwa pamoja.
So walitupwa, na wakati walitupwa duniani wakatupata binadamu tuko. So ile hasira ya kushindwa vita duniani, mbinguni wakaleta duniani. Ai.
Hawapotoshi.
Nakupatia revelation hii uelewe hii mambo. Ushawahi kutana na loser alafu mwambie you are a loser, ila hasira anakuanga nayo ataenda ku revenge somewhere else.
Yes. Ta recruit.
So shetani vile alishindwa heaven, Vita na kina Michael. Sababu alikuwa anataka kukalia position ya kina Michael. Bali akaona hapo lazima tuanguke. Wakampiga na wakamweka kutoka heaven. So unaona hapa nani alitupa shetani duniani? He was not God. Unaona namna hiyo? Sio Mungu alitupa shetani, ni Michael na angels. Kwa maana Mungu hakupigana shetani, ni angel Michael and his angels ndio walipigana na shetani. Ndio wakati walipomshinda wakamrusha duniani, ndio Mungu akwenda peace afanye kazi yake vile inatakikana.
Hallelujah.
Ai.
Amen.
Na ndio ufunuo hiyo. Ya tuende hiyo tuende theology utaiona. So wakati alishindwa akakuja na angels wake duniani. Hakujua kuna watu duniani, lakini kipindi alipolandi duniani namna hii, jina ikabadilishwa, akanyang'anywa title ya kuwa angel, akawekwa kuwa shetani, na akaambiwa kutoka wewe vile umeangushwa kutoka mbinguni, wewe ni Lucifer. Sasa utakuwa muongo wa dunia.
Tosha.
Na ndio na all liars, their fathers of all liars, the devil.
Belong to
Kama wewe ni muongo, Mungu wako ni shetani.
babako ni shetani.
Kama wewe ni muongo, ujue wewe ni mtoto wa shetani.
Wewe ndio babako
Ambie baba yako aliyekupea roho ya uongo, si ujitenganishe na yeye.
ni shetani.
Maana yeye ndiye aliangusha na uongo na akaingiza mbegu ya uongo ndani. So vile alishindwa vita, aliposhuka duniani akakosa kuona malaika, akaona binadamu, akapata sasa mahali pa kurevenge.
Sasa nani ana recruit
Sasa ni kupiga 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 sasa, na kweli anafanya kazi. Sasa kazi yake ni kuzunguka huku na huku na huku na huku. Israeli niliona poleni watu wa mpira, siwachokoze kitu nataka kusema tu. Siingilii timu yoyote, siingilii mashabiki wa timu yoyote, lakini sikie, niliona advert mahali kwa signboard imeandikwa barabara at Arsenal, ile kitu wanaweza shinda ni njaa peke yake.
sana wako.
Yes, imewekwa signboard. Sasa pole, siingilii watu wa Arsenal, lakini poleni. Niliona hiyo advert. Advert, watu walikuwa wameweka advert kwa signboard, si niliona Mombasa kama somewhere niliona imewekwa na hii kampuni ya betting inaitwa Odibet. Imeandikwa amesema Arsenal ile game wanaweza shinda peke yake ni njaa. Sasa shetani alipotupwa, imagine hasira alikuja nayo. Ndio ndio umeokoka, wewe ni muongo. Vita anakupiga, unalemewa kuita Mungu, unalemewa, unashindwa, maana alikuja ku revenge. Na akipata Mungu aliye mtu aliye na nguvu za kiroho atamshinda huyo shetani na kufagia watu wengine. Pokea roho ya kushinda huyo shetani aliyetupa kutoka mbinguni, na wewe pia mfukuze, na wewe pia msukume baharini, msukume kuzimu, katika jina la Yesu. Sema amina. Sema kwa sauti amina. And verse 10 inasema, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and the strength and the kingdom of our God and the power of Christ, for the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. Bwana asifiwe. Si unajua tu mikono, pigie Michael Angel makofi mazito mazuri. Ndio mwambie Michael, vile ulishinda vita mbinguni, hata duniani na kuhitaji huo ukisikia.
Vita mbinguni nahitaji ukanisaidie kushinda vita hapa duniani.
Unaona, wakati shetani alikuwa hapa na Mungu, alikuwa akitu accuse every time.
Tushtaki.
Na hapo alikuwa anajiita angel. So alipokuwa akitu accuse, kumbe already roho ya kishetani ilikuwa imemuingia kwa heaven. So.
So hakuna mtu alikuwa amegundua kuna roho ya kishetani imemuingia. Hata wewe nakuombea katika jina la Yesu. Mtu akiingiwa na roho ya kishetani ugundue haraka. Amina. Mtu akiingiwa na roho chafu wewe unaweza kugundua haraka na kujua yeye mapema. Biblia inasema alikuwa akitu accuse usiku na mchana, maana wako karibu na Mungu. Because alikuwa kiongozi, alikuwa anasimamia watu wa kwaya huko. Na ndio unaona wakati leo hii waimbaji wazuri kuambia kanisani tuni sauti muimbe vizuri, kwa baa wana tuni hapa har, har, har. May God deliver us from all the accusation of the devil.
Amen.
Sasa tumwambie hata shetani tu alianguka na sauti yako pata amekamata. So mfukuze, uchukue your voice and glorify God by singing a good song and a good voice.
Hallelujah.
Sio har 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 chon chon haina kusengile, no no. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa kitu ya accuse. So Bible inasema kwamba huyo ambaye alikuwa na kitu ya accuse mbele ya Baba usiku na mchana, Baba inasema alitupwa wapi? Duniani. So ikawa mbinguni mwenye anatu accuse ameshatupwa, sasa hayuko. Ndio mbingu ikatangaza ikasema sasa wokovu imefika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ikasema na ufalme wa Mungu na nguvu ya Kristo sasa iko pamoja na watu wa Mungu. Na kuambia tuna nguvu ya Kristo na tuna wokovu ya Kristo. Lazima tumshinde huyu accuse katika jina la Yesu. Basi Biblia inasema and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives until unto the death. Hey. Walimshinda huyo mwovu shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Every battle tunayopigana, wacha damu ya Kristo ikusaidie kupata ushindi.
Amen.
Hii mwaka ufanyike overcomer by the blood of Jesus. Na kila wakati ulimi wako ukiwa na neno la ushuhuda. Unaona the word of testimony ni fimbo ya kumshinda shetani. Na damu ya Kristo ni fimbo ya kumshinda shetani. Yaani two things zitakayo kusaidia kumshinda shetani: the blood of Jesus and the word of your testimony. Haijasema the word of the testimony of Christ, the word of your testimony. Yaani mdomo wako huwe unajaa neno la ushuhuda, utamshinda shetani. Like hakuna siku mimi huwa na confess that I am broke. No, no, I confess good things. Wacha kujiona mdogo. Confess big things ambazo zinashinda hata mpaka kichwa yako.
Nani?
Haleluya.
Amen.
Akana mwambie confess big things ambazo ni kubwa kuliko hii kichwa yako. Ongea mambo mazito kuliko mwili yako.
Mazito kuliko mwili yangu.
Haleluya. Hiyo ndio njia ya kumshinda the devil. Na wale mnaogopaka kushuhudia, mwelewe ni shetani amekukalia, ndio maana anataka kumshinde. Unamshinda kwa neno la ushuhuda. Hatutaki kushuhudia. Sikuwa nataka kushuhudia mimi nikasikia nimeogopa. Kwa maana baba yako ni mwongo, ni shetani amekuambukiza roho ya uoga. Kwa sababu anasema watu wote waoga ni wa shetani, waongo ni wa shetani. So shetani anakunyang'anya testimony. Na hapo ushuhuda ni kumshinda shetani. Mwaka hii Mungu akupatie tu ujasiri ya kushuhudia mpaka shetani apotelee mbali. Na father in law wake na mother in law na majirani zake na wajukuu wake wajue ya kwamba wewe umejielewa.
Amen.
Mwaka hii mdomo wako ujae testimony, ujae neno la ushuhuda. Unashuhudia barabarani, unashuhudia kanisani, unashuhudia unalala, yani unashuhudia shuhudia hata kwa ndoto una testify.
Amina.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unakutana mtu aliyekuwa anakuchekelea anakuambia siku hizi unafanya wapi, mwambie siku hizi mimi ni branch manager wa Equity Bank hapa pale gate. Unashinda. Wakati anaenda unaambia Mungu asante, mimi ndio manager wa nyumba yangu.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Anaambia unashtua mtu, unakutana na mtu mwingine karibu na gari na una gari, kifanye ni yako. Anakuambia siku hizi unasukuma Prado.
Nani?
Mwambie hujajua hii kama nimetoka juu, kama nimetoka China, mimi ndio CEO.
Hapo sasa.
Wakati anaenda unajikeusha, unajiambia mwenyewe nyuma, naambia Bwana Mungu, si unajua I am the CEO of my own life.
Kama umesoma.
Neno la kushinda shetani. Shetani. Praise the name of the Lord. Hata kama una pesa unatoka hapo unaingia Carrefour.
Basi.
Unatembea na tena unaangalia vitu expensive, expensive.
Kwa electronics
Unakutana mtu anakuambia unafanya shopping hapo, unaambia hapa ndio mimi hukula.
nani?
Hallelujah.
Amen.
Hapa ndio mimi hufanya shopping. Hapa ndio mimi hununua vitu. So umeshinda shetani. Alafu utaona mlango inafunguka. Mungu anawachilia pesa kwa mikono yako.
Amina.
Mungu anahitaji people wa testimony. Watu ambao wamejaa mdomo yao testimony ni watu ambao wana confess. And you know what? Confession is possession. The more you confess, the more unaanza kupossess. Praise the name of the Lord. Wacha kuangalia mtu akuulizanga siku hizi kuna watoto wangapi? Wacha kujiangusha ati mwana bado nang'ang'ana. Mwambie wako wako shule.
Basi.
Mwambie walienda boarding.
Basi.
Na wako. Hallelujah.
Amina.
Si ataenda na ushuhuda. Sema amen. Hapana kubali shetani muongo aliyetupwa duniani akukalie. Alitupwa akukalie wewe kweli? Peleke yeye kuzimu mahali anafaa kwenda. Akuachilie na testimony. Kila shetani anayekukalia fire. Akuachilie kuwa na testimony. Na damu ya Kristo inanena ndani ya maisha yake imekufunika. Namwambia shetani utaniweza. I am covered by the blood of Jesus Christ. And by the blood of Jesus Christ, I can confess that I am more than a conqueror. And by the blood of Jesus Christ, no weapon fashioned against me shall prosper. You confess.
Aha.
Hallelujah. Amen. Unaambia shetani, by the blood of Jesus, all your evil arrows, no devil, I am untouchable. Shetani anaona, huyu anachelewa, huyu ni moto siwezi.
Anasonga.
Anaenda kwa jirani yako.
Basi.
Nasikia jirani yako anaanza kupiga nduru. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Lazima ujue kuconfess testimony. Toa neno. Hapana ukaanga tu. Mtu anakuza umekula ni haki maana nimekauka kutoka juzi. Pale mwambie umekauka.
Ah ah.
Mwambie ndio napumzika kidogo kunywa maji.
Ndio nimetoka kula.
Tukijiandaa masaa mengine. Kama ninayemwambia ninangojea 7.
Kula kuku imenitosha.
Hata chakula imekaa sijatembea, nifanye mazoezi kidogo ifanye kazi kwa mwili, lakini hujaonja kitu. Akiondoka unajiambia mwenyewe, God, you know you are my provider. Supply food, God. Because Philippians 4:13 inasema you can do all things through Christ who strengthens you.
Through Christ.
Unaweza confess good things.
Nani?
When bad things comes on your way, already uko na confession ya good things, itakutetea na Mungu ataonekana. Sema amina. Shika mtu mkono mwambie kuwa na ushuhuda mwaka hii kila wakati, testify. Maana testimony ni njia moja ya kumshinda shetani. Shetani kama yuko mpendo, siku moja alishuhudia akamwambia yeye alifuta bangi miaka 6. Kafuta miaka 6. Tena akatuambia times zenye zinakaa. Sijui anasema kuna ndogo na kuna kubwa, kuna nyingine ya mbegu, sijui nyingine ya mizizi, sijui nyingine.
Nani?
Hey, kuna vitu si nilipika cheka hapo.
Ya unga na ya mbegu na amen.
Si kushikanisha. Haleluya. Mwingine akatuambia alikuwa anapika mdanzo kwa disco, anakuja usiku late, akifika amechoka.
Nani?
Sasa ametransfer, anamchezea Mungu na sikii kitu.
Amerom.
Hiyo ndio one way ya kumshinda shetani.
There's nothing good like kushare ushuhuda wako wa kitambo na watu, inakupatia nguvu ya kuendelea. Na shetani anajua kumbe hapa nilipoteza.
Na basi.
Na Mungu anafurahi. Kuna mtu hata hutawahi sikia ushuhuda wake, unaelewa huyu mtu aliokolewa,
Ama alijiokoa.
anajijua yeye ni nani. Hutawahi sikia hapo ushuhuda wake, unashindwa huyu mtu ni wa Yesu ama ni wa shetani.
Ama anatucheza.
Unajua, when you share your testimony na people, is like kuwapatia hope and also kuwapatia encouragement. Wajue kwamba kama huyu anaweza kuhubiri na hiyo maisha alikuwa anapitia, who am I?
Amen.
Kumbe yangu ni kidogo. Mungu, nimeamka leo usingizi imeisha.
Ya sauce.
Testimony imesaidia watu wengi kuchange direction yao. Testimony imefanya watu wengi kuamka. Kama ukienda mawe tatu, wanaitanga tiko ni Daudi mchezaji. Asema huyu mzee anacheza mpaka wakajidharau. Siku hizi wanaamua kucheza. Aliwapea tu ushuhuda ya kucheza, aliwapea tu ushuhuda wangu, acha tu niucheze leo. Are you getting my point? Ambia mtu hii mwaka tuko kama mwenda simu, do something watu washtuke kama ni wewe. Fanya tu kitu ambayo watu watakosa kuelewa kama ni wewe ama wanakosea labda ni brother yako ama sister yako.
Basi.
Bwana asifiwe. Huwa nawaambia kwamba watu wenda simu, mad people, I know mshawaona. Mwenda simu ukikaa kwake, ukienda mahali penye yako unakaanga chonjo. Maana wakati wote anaweza fanya kitendo yenye ujue atafanya nini. So unakaa hapo ukikuwa chonjo, ujue atakurushia choo, ujue atakutusi, ujue atakupiga mawe, ujue atakukimbiza, ama ujue atakuangalia. Anything anaweza kufanya. So ukikuwa karibu na yeye unakaanga chonjo. Na mimi ndio nakuambia this year, kuwa mwenda simu wa kiroho ambapo wale unakaa nao kanisani hawajui the next minute utafanya nini. Mwenda simu huwezi muelewa atafanya nini. Ukifikiria ni mawe na anacheka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukifikiria amelala unasikia anaanza kucheza naimba, anacheza naimba. Mad. Mungu increase the level of your madness. Mungu increase the spiritual madness in your life. Kuna mtu alisema ya kwamba every person is mad.
Percentage ndio ina tofauti.
But ile inaamua the level of your madness.
Percentage.
The percentage. Sasa ukiona umelewa sana unacheza kama mpaka unaanguka chini, ni level yako imekufikisha hapo. Watu hawachane na wewe.
Wazimu yangu imefika hapo.
Na ukiona wewe umesimama tu unaangalia, hiyo ndio level yako imekufikisha hapo.
Yake ni baridi. Yake ni baridi.
Sasa hapo ndio tunaanza kuangalia tukisema huyo ni 1%, huyo ni 2%, huyo ni 3, huyo ni 8. Na mwenye amesimama tu ameangalia hivi hata hajafika 1%. Hiyo ni 0.002. So this year may God increase your spiritual madness. Yaani unaweza fanya anything. Shetani akikutegea leo atakuja hivi. Unashtuka ndio umekuja na moto kali kuliko ya jana.
Hallelujah.
Wacha tumalizie verse number, tumekuwa verse number, tumalizie 12. Bible inasema therefore rejoice, kwa maana umemshinda shetani, umekuwa overcome by the blood of Jesus, by the word of your testimony. Now rejoice. Rejoice, heavens that dwell in you. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath, because he know that he had but a short time. Inatuambia to rejoice, tushangilie sisi ambao tunakaa hapa duniani, kwa maana Ibilisi ameshindwa. Haleluya.
Amen.
Alishuka kwetu, lakini.
Amepigwa na damu ya Mungu, kwa maana wakati wake ni mchache. Wakati wake ni mchache, ni mchache. I prophesy in your life, after winning a great battle by becoming an overcomer by the blood of Jesus Christ and the word of your testimony that will enable you to be victorious. May you rejoice 2023.
Amen.
May you rejoice 2023.
Amen.
Be crowned by the crown of victory.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri, sema I am an overcomer. I am an overcomer. I am an overcomer. In the name of